Yangu halisi ni Arnold Sospeter, ni mzao wa Arusha, lakini jina ninalolitumia kwenye sanaa ni Cabi Maker. Unaweza ukaniita Kabi tu pia hivyo sawa.
Lina maana gani jina lako?
Hiyo Kabi ni nilitengenezeaga abbreviation katika kutafuta nini nijiite.
Yeah.
Nikaga nimeipa kwamba created and born iconic. Lakini kipindi naanza kurap shuleni, nimeanza kurap wa level, nilisoma Arusha Seki. Pale watu ile Maker ndo walikuwa wananiita Maker, watu nilikuwa nimesoma nao. Kwa hiyo nikaona tu nizichukue zote kama niziunganishe hivi.
Nini kilikuinspire wewe pia kufanya hip hop?
Hip hop nilikuwaga naipenda kuanzia sijaanza kuimba binafsi, ile kusikiliza kipindi hicho nilikuwaga sisikilizi nyimbo tofauti kabisa. Yeah. Kwa hiyo kwenye kusikiliza kule, afu kuna mwenzangu pia mmoja alikuwa anafanya kipindi kabla mimi sijaanza. Afu kulikuwa kuna matamasha yanatokea pale shuleni, anapanda anachana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye kujaribu jaribu nikaona kama mbona kama kinakuwa kitu changu mwenyewe. Kwa hiyo ndo nikaamuaga nifanye mazima. Yeah.
Na nani rappers ambao walikuwa na kuinspire?
Kipindi hicho nadhani ni mpaka sasa, sijui kama bado ni ipo ile, nilikuwa nasikiliza sana tamaduni. Kwa hiyo nikiongelea ile crew nzima labda ya Kikosi Kazi pamoja na wengine wakina Disaster ambao hawapo pale Kikosi Kazi na watu kama nilikuwa nawasikiliza sana. Binafsi nitakuwa muongo nikisema kama nasikilizaga nyimbo za nje, yani za mbele huko nini. Yeah, yani ukikaa na mimi huwezi ukapiga stories za hivyo nikakuelewa kabisa.
Wewe kuinspired na rappers wa nyumbani zaidi.
Yeah.
Okay. Na movement Arusha ulikuwa unafanya nini so far?
Arusha baada ya kuanzia pale shuleni nikaanza kupeleka mtaani. Mtaani kwenye open mics, kwenye street battles zile, kama ambavyo amesema jamaa Shamsi. Shamsi kwa juu juu kidogo kuna sehemu karibu na hostel za shule fulani ya Sakina Girls. Kulikuwa kuna movement inafanyika pale inaitwa Watu Chuma Movement. Kwa hiyo nilikuwa nashiriki pale na movement nyingine kama stage ya heshima Ngusero na vitu kama hivyo mtaani sana.
Kwa hiyo kimsingi battles umeshashiriki sana.
Yeah.
Okay. Na kwa nini uliamua kushiriki Mkali wa Bars?
Mkali wa Bars mwanzo nilikuwa sijapata taarifa, lakini hiyo siku ilikuwa kama tarehe 6. Siku mbili kabla deadline, yani nilitafutwa na mwanangu mmoja anachana pia anaitwa Samuraita WhatsApp.
Yeah.
Akaniambia kuna hichi hapa, ilikuwa ni kwenye group fulani hivi. Ya, kwa hiyo ndo nikaenda nikafuatilia kidogo, nikaanza kuchora verse tarehe 7 nika upload video yangu, nikabahatika kuingia kwenye top 10.
Okay.
Yeah.
Matarajio yako ni nini kwenye shindano?
Tarajio yangu ni kuchukua hiyo heshima na kitita tu.
Okay.
Kwa wale walopinda, maelekezo ni kuwa nyosha, maana bado hawajajua kuwa hizi level ni juu ya nyota. Ukitaka kukaa, kaa kimya, si huna sofa, mshanisikia ila mjawahi kuniona kama miguu ya nyoka. Fujo za mamba wekenge au utaenea, unatafuta habari zangu ili uende ukawe mbea. Sina kinyongo hata wanafiki haina wapea, niko area na unipati kwa pi r square. Tuliza wenge chekecha kichwa, mi kunweza ni kama kukesha kuichekesha picha. Kipofu anaona mbele ya macho kumeegeshwa giza. Haujaelewa nini wakati na kueleza fika hapa nacheza na maneno ngeli ya genge jua kali. Utangoja sana ukitaka meli iende juu angani. Wachawi mjitenge nalindwa na dua kali. Nahisi nipo juu kama vile naishi juu ya dari.